Muhimu sana, nataka nikushirikishe kwa dakika 5.
These things will heal your heart
Haya mambo yataponya moyo wako
and will put your heart on line with God.
na yataweka moyo wako sambamba na Mungu.
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
These things will heal your heart
Haya mambo yataponya moyo wako,
and will keep your heart right with God.
yatautunza pia moyo wako sawa sawa na Mungu.
We believe God can change anyone.
Tunaamini Mungu anaweza akambadilisha mtu yeyote.
But let me shock you with this thing that some people,
Ngoja nikushangaze kitu hichi, baadhi ya watu,
even if God is willing to change them,
hata kama Mungu yuko tayari na ana nia ya kuwabadilisha,
just because they are not ready to respond to that change,
kwa sababu tu hawako tayari kuitikia hayo mabadiliko, hawatakaa wabadilike.
they will never be changed. They will never be changed.
Hawatakaa wabadilike.
This one is for matured people.
Hii ni kwa watu waliokomaa.
We tell people God can change.
Tunawaambia watu Mungu anaweza akakubadilisha.
Of course, yes, can change them.
Ni kweli kabisa Mungu anaweza akakubadilisha, sababu hakuna cha ambacho hakiwezekani kwa Mungu.
Because nothing is impossible with him. Nothing is impossible with him.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
But
Lakini
think of this, that for a person to be born again,
tafakari hivi, kwa mtu ili aokoke
you must believe Jesus in your heart
lazima umwamini Yesu moyoni mwako
and confess with your tongue that he is Lord.
na ukiri kwa ulimi wako kwamba yeye ni Bwana.
Why not that salvation being an automatic thing?
Kwa nini wokovu usiwe jambo la linalotokea lenyewe?
Imagine even if you come here in church,
Hebu fikiria hata unapokuja hapa kanisani,
that doesn't make you a born-again person.
hiyo haimaanishi kwamba wewe umeokoka.
Even you being prayed by a man of God,
Hata unapoombewa na mtumishi wa Mungu,
whether a man of God will give prophecy for you,
hata kama mtumishi wa Mungu atoe unabii juu yako
whether he will lay his hand and you be healed,
au akuwekee mkono na ukapona,
that doesn't count you are born again.
hiyo haihesabii kwamba umeokoka.
Why?
Kwa nini?
Because you have to make decision in yourself.
Kwa sababu lazima ufanye maamuzi wewe mwenyewe.
So salvation is a change.
Wokovu ni badiliko.
Now, you can't be changed by that kind of change
Hauwezi kupokea badiliko la namna hiyo kama hauko tayari.
if you are not willing. Now, the heart of a man
Moyo wa mwanadamu
needs to be in the line of God.
unahitaji kuwa kwenye mstari sambamba na Mungu.
In the book of Acts chapter 8,
Kwenye kitabu cha Matendo 8
from verse 20, if you read from verse 20, you see Apostle Peter told Simon,
kuanzia mstari wa 20 utaona Mtume Petro alimwambia Simoni aliyekuwa mchawi,
who was a sorcerer, he told him, your heart is not right with God.
alimwambia moyo wako uko sawa na Mungu.
You have no portion from this thing because your heart is not right with God.
Hauna sehemu katika jambo hili kwa sababu moyo wako uko sawa na Mungu.
There is the way that a man has to sit and live with the right heart with God.
Kuna namna mtu lazima awe na moyo ambao uko sawa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
Thou hast neither part nor lot in this matter, for thy heart is not right in the sight of God. Read that scripture this way.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu.
When Jesus came
Yesu alipokuja,
from those 40 days of fasting, fortnight, he
aliporudi kutoka kwenye mfungo wa siku 40 mchana na usiku,
went to the synagogue and opened the scripture,
aliingia kwenye sinagogi akafungua andiko,
Isaiah chapter 61 verse 1.
Isaya 61 mstari wa kwanza.
But he read it, we find it in the book of Luke chapter 4 verse 18.
Lakini sasa tunakuja kuliona ile andiko kwenye Luka 4.
I want us to read the scripture.
Nataka tusome hilo andiko.
This is very important.
Hili ni jambo la muhimu sana.
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me.
Yesu akasema, Roho wa Mungu iko juu yangu,
The Lord God has anointed me to preach,
kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
To heal the brokenhearted.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
The brokenhearted. The brokenhearted.
Waliovunjika moyo, kuponya waliovunjika moyo.
To heal the brokenhearted.
Kuponya waliovunjika moyo.
In Psalms 34 verse 18.
Zaburi 34 mstari wa 18.
Psalms 34 verse 18.
Zaburi 34 mstari wa 18.
And 147, 147 verse 3.
Na sura 147 mstari wa 3.
These scriptures
Haya maandiko
are alike. They have the same meaning of healing the brokenhearted.
yanafanana, yana maana sawa ya kuponya moyo uliovunjika.
Hear me, people of God.
Nisikilize watu wa Mungu.
Some people in the church,
Baadhi ya watu kanisani,
no matter who will lay hands on you,
haijalishi ni nani atakuwekea mikono,
whether you will keep seeking and finding a great, great man of God,
hata kama utatafuta mtumishi mkubwa kiasi gani, aliyepakwa mafuta sana kuliko wengine, mtume mkuu, nabii mkuu,
the anointed one, great apostle, great prophet, I'm telling you with a pure heart,
ninakwambia kwa moyo mweupe,
you will never get rid of that situation
hautatoka kwenye hiyo hali
if your heart is not changed, if your heart is not right with God.
kama moyo wako haujabadilika, kama moyo wako si mnyoofu kwa Bwana.
Now, there are things that I want to give you,
Kuna vitu nataka nikupatie
and you do a self-checkup in yourself.
na utajitathmini wewe mwenyewe jinsi gani unashughulika navyo.
How do you deal with them? Number one,
Jambo la kwanza,
you have to deal with pride.
lazima ushughulike na kiburi.
And you have to deal with pride and obtain a humble heart.
Lazima ushughulike na kiburi na upate moyo mnyenyekevu.
You have to deal with pride
Lazima ushughulike na kiburi
and obtain a humble heart.
na upate moyo mnyenyekevu.
Please make sure you put your note talking to yourself. Don't personalize it. Write it, I have to deal with pride
Yaani binafsisha hii sentensi kwamba ninapaswa kushughulika na kiburi na kupata moyo mnyenyekevu.
and obtain a humble heart. Are we together?
Tuko pamoja?
The Bible says in the book of James chapter 4 verse 6 and 7
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7
that the Lord God resists the pride, but he gives grace to the humble.
kwamba Bwana Mungu huwapinga wenye kiburi bali huwapa wanyenyekevu neema.
I want you to see something there.
Nataka uone kitu hapo.
He said, but he giveth more grace.
Lakini hutujalia sisi neema.
Wherefore he says, God resists the proud, but gives grace unto the humble.
Kwa hiyo kusema Mungu huwapinga wajikwezao bali huwapa neema wanyenyekevu.
God resists the proud, but he gives grace to the humble.
Mungu huwapinga wenye kiburi lakini huwapa neema wanyenyekevu.
Now, see verse 8, verse 7, verse 7, verse 7.
Angalia mstari wa 7. Mstari wa 7.
The Bible says, submit yourselves therefore to God.
Biblia inasema basi mtiini Mungu, halafu mpingeni shetani
Then resist the devil, and he will flee from you.
naye atawakimbia.
Now we see the word resist being used in verse 6.
Tunaona neno mpingeni likitumika mstari wa 7, wa 6, mstari wa 6.
Verse 6. In verse 7,
Kwenye mstari wa 7,
to resist is God's responsibility, is the man's responsibility
kupinga ni wajibu wa mwanadamu
to resist the devil.
kumpinga shetani.
But in verse 6,
Lakini mstari wa 6
it's the work of God
ni kazi ya Mungu kumpinga mwenye kiburi.
to resist the proud. You know what does it mean?
Unajua inamaanisha nini?
That means
Inamaanisha
it is surely that you can resist the devil,
ni kweli na uhakika kwamba unaweza ukampinga shetani,
but not the person with pride.
lakini huwezi kumpinga mtu mwenye kiburi.
You can cast out a demon
Unaweza ukakemea pepo
just by saying, come out in Jesus' name.
kwa kusema tu toka kwa jina la Yesu, na pepo itapiga kelele na kuondoka.
A demon will scream and go. But a man with pride, the way you rebuke that person,
Lakini mtu mwenye kiburi, vile unavyomkosoa na kumkemea,
he will also point his finger to you and rebuke you.
atakunyoshea kidole na kukukemea wewe.
If you tell him go, he will tell you go.
Ukimwambia nenda, na yeye atakwambia nenda.
That's why God said, this one a man with pride, let me resist him.
Ndio maana Mungu alisema Huyu mtu, mtu mwenye kiburi, niachie mimi nimpinge.
Now, what the meaning of God resisting the proud?
Sasa inamaanisha nini Mungu kumpinga mwenye kiburi?
The God who said, I will never forsake thee, I will never leave thee.
Mungu aliyesema sitakaa nikupungukie wala sitakaa nikuache.
And he is saying that I resist the proud,
Halafu yeye anasema ninawapinga wenye kiburi,
but I give grace to the humble.
lakini ninawapa neema wanyenyekevu.
People of God, hear this very carefully.
Watu wa Mungu, sikiliza hii kwa makini.
Don't think it's a funny thing for you to live a life of pride.
Usifikiri ni jambo la mzaha kuishi maisha ya kiburi.
It's not something as a funny.
Sio jambo la furaha kabisa.
You are lacking things from God
Unakosa vitu kutoka kwa Mungu
because of pride.
kwa sababu ya kiburi.
Some people, they think maybe it's a church.
Baadhi ya watu wanafikiri kwa sababu ni kanisa au ni mtumishi wa Mungu,
Maybe it's this man of God. Let me try go and sit under another man of God.
ngoja niende chini ya mtumishi mwingine wa Mungu.
Why he only, every church you go, you cause trouble.
Kwa nini kila kanisa unapoenda unasababisha matatizo?
You are the problem.
Wewe ndio tatizo.
Pride.
Kiburi.
Number two.
Jambo la pili,
You must have a heart of repentance.
lazima uwe na moyo wa toba.
A heart of repentance.
Moyo wa toba,
And not the paralyzed heart.
na sio moyo uliokufa ganzi.
You need to have a heart of repentance
Lazima uwe na moyo wa toba
and not a heart which is paralyzed.
na sio moyo uliokufa ganzi na moyo wa uasi, kutokutii.
A disobedient heart. You know, a heart of repentance is when you understand
Unajua moyo wa toba ni pale unapoelewa
that you have erred, you are wrong, and you are ready to submit that I am wrong.
kwamba umefanya makosa, umekosea, halafu uko tayari kusema na kukubali kwamba umekosea,
And you submit that I am ready to change.
na unakiri kwamba niko tayari kubadilika.
Any person with such kind of heart,
Mtu yoyote mwenye moyo kama huo,
that person will not be down, because that heart shows humility.
huyo mtu hatakaa abaki chini, kwa sababu huo moyo unaonyesha unyenyekevu,
And always humble people
na siku zote watu wanyenyekevu
are given grace to greatness.
wanapewa neema ya ukuu.
There are people who can do a mistake
Kuna watu wanaweza wakafanya makosa
and refuse that I'm not mistaken.
halafu wakakataa kwamba hawajakosea.
Some, they can even find scriptures
Kuna watu wanaweza wakatafuta hata maandiko
to defend their wrongdoings.